Naam, hii ni Mavuno Global TV na leo siku ya Alhamisi, siku ya tarehe 26 mwezi wa tatu, katika wiki ya maombi au juma la maombi kwa vijana. Makala ya leo tunaelekea huko mkoani Mbeya katika kanisa la Adventista wa Sabato Maanga. Vijana wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato Maanga wameshiriki katika zoezi la matendo ya huruma au zoezi la shughuli za kijamii katika chuo kikuu cha Kikatoliki hapa Mbeya. Wameshiriki katika shughuli mbalimbali za usafi na kama unavyoona wanafanya kazi kwa moyo na wanafurahia kila ambacho wanakifanya.
Na wito huu wa kujitoa katika shughuli za kijamii pia umewakutanisha vijana wa Maanga ambao wanasoma katika chuo kikuu cha CUoM, lakini pia umewafanya kukutana na kushirikiana pamoja na wale vijana wanaofanya usafi katika chuo chetu cha CUoM. Hii imekuwa furaha kubwa sana kwa wale vijana wafanya usafi katika kile chuo cha CUoM, na hii imewapa hamasa ya kuona kwamba vijana wa Maanga wana ushirikiano mzuri katika chuo chao. Na kiukweli kupitia huduma hii mimi binafsi nimevutiwa sana sana, na nimeona jinsi gani vijana wa kanisa la Waadventista Maanga walivyokuwa na ushirikiano mzuri na kujitoa kwa nguvu katika kazi ya Mungu. Hivyo basi sisi kama vijana tujifunze kupitia vijana hawa. Siku moja ikitokea tena kama tukio kama hili, tusisite kujitokeza kwa wingi, maana hiyo ndio kazi ambayo tumeitiwa kama vijana, na Mungu atatubariki sana tukijitoa. Lakini pia huu ndio wito ambao tumeitiwa kama vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Tumeletewa hili juma ili tupate kuangaza nuru ya Yesu ikapate kuonekana kwa wengine. Tusisite kujitoa, maana muda umebaki mchache sana na Yesu anakaribia kurudi.
Na tulipata nafasi ya kuzungumza na karani wa kanisa la Waadventista wa Sabato Maanga, naye akawa na machache ya kuzungumza.
Kwa majina yangu naitwa Isaya Alois Mbanda, ni karani wa kanisa la Maanga SDA Church, lakini pia ni mmoja ya vijana waandamizi wa hili kanisa. Vijana wa Maanga SDA Church tumeshiriki kufanya usafi katika chuo hiki cha CUoM. Jambo la kumshukuru Mungu sana, ni siku ambayo ni ya pekee sana kwa vijana hawa wa Kiadventista kutoka hapa Maanga, lakini miongoni mwao wakiwa ni wanafunzi pia wa hiki chuo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumepokelewa vizuri na tumeweza kushiriki pamoja na wenyeji kufanya usafi. Kwa hiyo Mungu ametukuzwa sana katika chuo hiki siku ya leo, na ikiwa ni siku ya vijana, ni wiki ya vijana. Hakika vijana, Mungu awabariki sana. Niwashukuru sana vijana wenzangu kwa kushiriki kufanya kazi hii, huduma hii ya kijamii. Nitoe wito kwa vijana wenzangu, tusiishie tu hapa, tuendelee kutoa huduma hizi sehemu nyingine ambako zinahitajika. Siku nyingine tukipata tena fursa, tujitokeze kwa wingi. Mungu atawabariki sana.
Lakini pia Mavuno Global TV ikapata nafasi ya kuzungumza machache na baadhi ya wafanyakazi wakuu.
Kwa jina naitwa John Laurent Mfrebe, nafanya kazi hapa CUoM. Mimi ni kiongozi wa usafi. Kwa kweli ujio wenu umenifurahisha sana. Yaani tangu nimeanza kazi hapa sijawahi ona watu kama ninyi. Hakuna. Nyinyi ndio wa kwanza. Kitu cha kwanza kilichonifurahisha ninyi, mnajitoa. Alafu yani mmeifanya kazi yenu kwa kupenda. Yaani kutoka moyoni. Alafu kizingatia ninyi vijana. Vijana kama ninyi hapa eti mkashike mfagio, mkashike mopa, mkashike madekio muanze kudeki. Ni kitu ambacho kwetu ni cha ajabu. Cha ajabu sana. Hatujawahi ona. Mpaka kila unaona hata wanafunzi wanashangaa. Wanaanza kutuona. Hawa sasa mnawalipa? Sema tuwalipe, wameamua kujitolea. Saizi kama muda huu ninyi labda mngekuwa mitaani huko, mngekuwa labda kwenye starehe zenu za kidunia, lakini yote hayo mmeacha, mmekuja kuifanya hii kazi.
Kwa kweli Mungu awabariki. Mungu hawakumbuki vile mlivyojitolea, awakumbuke, asiwaache. Wenye kusoma, Mungu aongezee kile ambacho mmepungukiwa, awajaze pale mlipotoa. Kwa kweli mkono wa Bwana uwe juu yenu. Mimi nimependa sana binafsi, yani nimejisikia furaha sana. Mabinti kweli wamejitoa kabisa. Yaani unajua nimemshangaa Mungu nilivyoambiwa kwamba eti mnakuja kufanya usafi. Nimemshangaa Mungu, sema kumbe Mungu na wa kwako, kwa sababu Mungu ana wa kwake, ambayo ni kitu ambacho si cha kawaida kwetu sisi wanadamu. Alafu kizingatia ni vijana wengine ndio hivi mnasoma chuoni, madigrii na madiploma kweli, ukashika mfagio eti kijana kama wewe hapo, ukashika elimu hapa kweli, ndio haikuwa rahisi. Nilikuwa namuelezea huyo hapa, namwambia sisi kazi yetu ni ngumu, Unafanya kazi hii unategemea kula, unaondoka saa 12, unaondoka hapa saa 10 haujala, kwa kazi uliyoiona si ngumu eh? Ni ngumu sana. Umejitoa, Mungu awakumbuke, Mungu asiwaache. Yaani mimi naombea kwenye kazi zenu, kwenye masomo yenu, Mungu awakumbuke. Yaani naongea kutoka moyoni kwa jinsi nilivyofurahishwa. Na wasalimu kwa jina la Bwana. Amina. Amina. Kwa kweli namshukuru Mungu huyu ambaye ametuwezesha na akatufanya tuwe watu wa thamani. Ninyi ni watu wa thamani, watu wa Mahanga. Nawakaribisha katika chuo hiki cha CUoM. Ninyi ni vijana, lakini namshangaa huyu Yesu aliyefanya hili. Ni Yesu amefanya, sio kwa akili zenu. Ni Mungu amefanya. Kwa kweli nasema Mungu asante kwa ajili ya vijana hawa. Wewe Mungu umewaleta mahali hapa. Ulikuwa na sababu, ulikuwa na kusudi la kuwaleta mahali hapa. Wamekuja kushirikiana na sisi wafanya usafi. Mimi ni mama wa usafi ambaye ni kiongozi wa usafi. Sikuamini pale nilipoambiwa kwamba mnakuja kufanya usafi. Sisi tukawa tunajua labda kuna hafla au kuna tafrija, lakini tukaambiwa tu wamekuja kutusaidia kwa ajili ya kushirikiana kwa mambo ya usafi. Ni jambo la ajabu, halafu ni jambo la msingi. Kwa hali ya kawaida vijana kama nini msingeweza kufanya kitu kama hiki. Ninyi vijana ambao mmejitoa, mmeacha yote, mmeacha kazi zenu, mmeacha masomo yenu kuja kuifanya kazi ya Bwana. Mmekuwa kitu kimoja mbele za Bwana. Mungu asiwaache. Mbele za Bwana Mungu asiwapungukie. Kwenye kazi zenu, kwenye masomo yenu, kile mlichokusudia kukifanya Mungu awakumbuke. Kwenye kazi zenu, kwenye maisha yenu awakumbuke. Nimefurahishwa sana mimi pamoja na jamii inayotuzunguka pamoja na wafanyakazi wenzetu, maana tulikuwa tunashangaa kuona vijana kama ninyi mnakuja kushika mifagio, mkashika madeki, mkashika maspedi, mkaanza kudeki na kufagia. Unajua sio jambo la kawaida, ni jambo la kumshangaa huyu Yesu, maana baba yetu ni Mungu wa matendo, na ni Mungu ukisema Mungu unafanya kweli unafanya, na ukisema ndio kwake yeye hakuna kinachopungukia. Nasema kwake Mungu aliye hai, na nini vijana pia muendelee kuwa na moyo huo, muendelee kujitoa kwenye kazi nyingi nyingi, kwenye sekta mbalimbali, kwa sababu unapofanya naye Mungu ndo anapofanya. Anasema fanya kwanza ili utakapoomba naye akujazie pale ambapo umepungukiwa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu, nasema asante, muendelee kuwa na moyo huo, muendelee kujitoa, muendelee kushirikiana.
Naam, makala hii imeandaliwa na vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato Maanga, na Mungu awabariki sana.